Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotokeza akamuona bwana aliyefungwa katika kiguzo cha msikiti, akawauliza, hal tadruna man akhadhtum, je, mnajua mliyemkamata ni nani? Mtume kishamfahamu ni nani, lakini nyinyi mliyomkamata, hal tadruna man akhadhtum, je, mnamjua mliyemkamata? Wale wakajibu kwamba hawamjui, wamemkamata. Akasema innahu Thumamatu bnu Uthal sayyidu bani Hanifa, mliyemkamata ni Thumama bnu Uthal, kigogo katika mabwana wa kabila la Hanifa kule Yamama, ambaye ni mfalme wao, alikuwa akitoa amri anasikilizwa. Watu wakashangaa kwamba kumbe aliyekamatwa ni mmoja katika watu walioua Waislamu, bali aliyohatarisha akatoa kauli za kutaka kumuua Mtume, mtu ambaye Mtume alihalalisha damu yake. Hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwapa habari kwamba waliyemkamata ni Thumama, akawaambia tafuteni chakula haraka mumletee Thumama ibn Uthal, wa ahsinu asarahu, na mufanye uzuri utekwaji wake. Ni mateka huyu sasa hivi yuko katika mikono yenu, lakini pamoja na kwamba tulihalalisha damu yake kwa kitendo cha kuwaua ndugu zetu Waislamu na uadui aliyoufanya dhidi yetu, lakini nyinyi ahsinu asara, mfanyieni uzuri utekwaji wake, huyu ni mateka. Wa at'imu, kaleteni chakula, mumpe chakula. Kamwona hali yake dhaifu, akajua na njaa, nataka chakula, kaletewa chakula. Baada ya muda akamwamrisha kijana mwingine kwamba kila ifikapo asubuhi ahakikishe Thumama ibn Uthal anapata glasi ya maziwa, na kila ifikapo jioni Thumama ibn Uthal anapata glasi nyingine ya maziwa. Hakadha kana yuamilu an-nabiyyu a'daahu. Somo la kwanza hapa, ndivyo Mtume alivyokuwa akiamiliana na maadui zake. Ukumbuke kwamba huyu mtu alichallenge na kutisha kuja kumuua Mtume. Angesema tu wewe si ndio ulikuwa unasema unataka kuniua, leo nakuua mimi. Lakini pia hata kama hakumuua Mtume, amewaua masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Mtume ana haki zote kisheria za kummaliza bwana huyu bila ya kutizama yeye ni nani, kwa malafu sawabiqihi, kutokamana na faili yake namna inavyozungumza huko nyuma alivyowafanya Waislamu. Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utakapomsoma na kumjua na kujua lile alilokuwa akiwalingania watu kwake, utampenda. Haijalishi wewe ni dini gani, haijalishi wewe unaamini nini, ule ubinadamu wako na utu wako, utamjua kwamba Muhammad si mtu wa kawaida. Na ndio maana Mtume Muhammad alipigwa vita na watu wasiokuwa na utu. Dini ya Muhammad inapigwa vita na watu ambao la insaniyata lahum. Leo asubuhi katika habari zilizovunja kabisa mbavu zangu kwa huzuni na kutoboa moyo wangu, ni kituko kilichotokea, ni jambo zito lililowatokea ndugu zetu Waislamu wa New Zealand walivyokuwa wanajiandaa kusali salatul Jumaa, kuingia mmoja katika watu wenye chuki na kuwamiminia risasi. Habari za haraka haraka zinasema kwamba zaidi ya watu 40 wamefariki kwa kupigwa risasi. Naqulu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Tuwaombee ndugu zetu hao, Mwenyezi Mungu hawatakabali shuhada, na Mwenyezi Mungu awe juu ya kila mwenye kutaka shari dhidi ya Uislamu na Waislamu.
Wayuamiluhum, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamwambia yeye katika yale maneno ambayo tulifunzwa na Bwana Mtume, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika jambo ambalo ni la kushangaza maadui zake kabla ya warafiki zake na wapenzi wake, akaja akamuuliza Thumama suala. Watu walikuwa wanasubiria kumuua, bali katika riwaya nyinginezo zinasema huyu bwana aliyemkamata ni Umar ibn al-Khattab, akamfunga na nguzo ya msikiti, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akapewa habari na Umar kwamba nimemkamata huyu bwana, nataka ishara tu kutoka kwako nimmalize, kwa sababu uadui wake uko wazi. Sasa alikuwa analolisubiria Umar ni green light kutoka kwa Mtume kumalizwa huyu bwana.
Allahu Akbar,